Bwana Godi, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Safi. Bwana, kila unapopita unakutana na jezi ya Mwananchi. Ni jezi mpya, mmezitambulisha usiku, lakini naona zimetapakaa sana. Yaani ni tofauti na miaka ya zamani. Kwanza imekuwa
Usiseme zimetambulishwa usiku, sema mmezitambulisha Ikulu.
Bwana, mmezitambulisha Ikulu nje ya nchi.
Ndugu yangu, Hayo ndo maneno.
Ziko nyingi sana bwana, kila nikipita nakutana na uzi mpya. Kila nikipita nakutana na uzi mpya. Wanasema kwamba wengine wanasema kwamba uzi huu hauna tofauti na ule ambao mliutumia kwenye michuano ya kimataifa msimu uliopita. Wengine wanasema sijui uzi umekuwaje. Kwa upande wako kwanza, uzi huu kwanza, hebu waambie Watanzania.
Yani ukimkuta mtu anasema uzi huu hauna utofauti na jezi ya msimu uliopita, akili zake zitakuwa za kikolo kidogo. Lakini kwa mtu ambaye anaona na ana macho mazuri ya kuona na ana akili pia ya kufikiri, atakuwa anaona kwamba kuna vitu viwili tofauti na vitu zaidi ya vitatu tofauti. Kwanza content iliyokuwepo hapa na content zote zilizowahi kupita, hakukuwahi kuwa na content ya namna hii. Hii ni content nyingine kabisa, labda kwa sababu hawajapata muda wa kufikiria au hata wa kumsikiliza bwana mkubwa, Bwana Sheria Ngowi, wangeweza kupata hata mawili matatu, lakini content iliyo hapa ni tofauti na content ya misimu yote iliyopita. Kwa hiyo jezi ni nzuri, tumeletewa na sisi tumezipenda. Yani kama sisi tu, mimi nambari 1 na enjoy kabisa kuziona jezi za Young Africans ambazo zimetoka, tena zimetoka kwa surprise. Kwa sababu moja, pale ndo utajua ubora wa viongozi wa Young Africans. Kaka, jezi imetoka ugaibuni ikaja mpaka Tanzania, ikakaa kwa ajili ya maandalizi ya kuzinduliwa, lakini bado ikabebwa kutoka Tanzania ikaenda Malawi, bado haijaonekana mpaka imeenda kuonekana kwa Mama Samia akiwa nayo mkononi kwenye ikulu ya Malawi. Hapo ndo unaona ubora wa viongozi wa Yanga, usiri mkubwa walionao. Hakuna mtu yoyote kwa siku ya jana alitegemea kwamba kutakuwa na uzinduzi wa jezi. Uzinduzi wa jezi umekuwa kama ni surprise, yani umekuwa ni wa ghafla. Kwa hiyo na bado ughafla ule, angalia jiji lilivyochafuka leo.
Imekuwa tofauti kidogo na miaka ya zamani, mwaka jana na mwaka juzi imekuwa tofauti, ambapo leo hii tunaona hadi Fred Vunjabei anauza na anauza usiku mnene, ameuza jezi nyingi sana. Labda ninyi ni sehemu gani hasa ambapo mmefanikiwa zaidi kwenye mauzo ya jezi na kwenye utambulisho wa jezi kwa ujumla, ukiachana na hii ya kutambulishwa Ikulu?
Kwanza sisi tumefanikiwa zaidi kwenye fan base. Yani mashabiki wa Yanga Afrika wanaipenda sana timu yao, wanapenda kununua vitu original vya klabu yao. Kwa hiyo pale ambapo ataambiwa huyu anahusika na kuuza vifaa vyao, basi wana uwezo wa kukimbia kwa haraka na kuchukua vile vitu. Na moja kati ya support kubwa ambayo tunaipata mpaka watu wanapata jezi kwa ukaribu ni ile kwamba kuweka utaratibu wa jezi za matawi, lakini pia kupata maduka ambayo yana uwezo kununua kwa jumla na kuja kuuza rejareja, ambapo jezi zinatapakaa kwa haraka. Kwa hiyo ile ni sehemu moja hapo. Kwa hiyo ile fan base ambayo tumeshaitengeneza sisi ndio kitu ambacho kinatusaidia kuonekana kwamba jezi zimetapakaa katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ukiona namna hii ujue fan base imekuwa kubwa, lakini maandalizi ambayo yalikuwa yanafanywa na engineer kwa ajili ya kuleta hamasa na ari ile ya kila mtu kuwa na tamani kuona ana kifaa cha klabu yake. Kwa hiyo ukikosa jezi huwa na kingine ambacho utakuwa nacho. Kwa sisi tunapenda kuwa na jezi kuliko kitu kingine chochote.
Thamani ya jezi kwa rejareja 32, lakini kwa rejareja 40, halafu kwa bei ya jumla ni 32,000. Kwa upande wako wewe kama mwananchi kindakindaki, unaona hiyo bei inatosha au
Haitoshi? Hii jezi kama jezi ya haya tuliuziwa shilingi 50,000, alafu jezi ya haya quality yake imezidiwa na hii. Yaani hii quality ni iko juu zaidi ya jezi ambayo tulitumia msimu uliopita kwenye kombe la Confederation. Kwa hiyo thamani hii ni upendeleo, tumeshushua bei, hii ni thamani ya upendeleo, lakini thamani halisi hii jezi ilipaswa kuwa kama sio milioni 1 basi hata Kama sio milioni 1, yani thamani halisi.
milioni?
Kama jezi ya Manchester United inauzwa milioni 1 na mtu anaagiza kutoka Uingereza anakuja kuivaa Tanzania na bado anaivaa quality ya jezi ya Manchester United sasa hivi, na hii unaweka wapi? Weka mbali na watoto. Hii jezi ni kubwa sana. Kwa hiyo ukizungumzia vipande hivyo viwili lazima utagundua kwamba hii tumeuziwa kwa bei ya upendeleo, na hapa ndo tunapoamini kwamba viongozi wetu wanatupenda.
Na sisi tunafanyaje? Tunavimba mtaani.
Wanasema kwamba ni mmeshatangulia, kwa sasa kinachofuata ni wao kufanya comeback. Wameshaingia na mkataba na Sunderland the only one. Comeback ya Simba unaitarajia ama ndo maneno maneno tu?
Ninachokwambia mimi, kwa mganga hataki kwambia anabadilisha mashuka, lakini atabaki kuwa meupe na mekundu ambayo hayajawahi kubadilika. Yaani mganga hata kama anakwambia leo navaa nguo za sikukuu, lakini bado anaenda kutoa majini mtaani. Nguo ni zile zile, mashuka mekundu na meupe ambayo hayana starehe, hayaeleweki, hayavutii. Yale anabaki kuwa manguo ya uganga tu na uchawi. Bas! Ni uchawi, ushirikina na uganga ndio umejaa pale. Hamna content yoyote, yale ni mashuka na subiri akitoka. Mimi nakwambia utaona kama masala ya nyanya sokoni tu. Hayana maana. Huu mtoko ujue ni wa sikukuu. Uache huu. Huu mzigo hapa unauona?
Mweusi.
Ukiuangalia unauweza ukauona kama blue kwenye kamera, mara ukikutana nao unakutana nao black.
Ndio jezi.
Yaani nguo yenyewe inabadilika badilika. Yaani nguo, wewe ushawahi kukutana na nguo inabadilika badilika? Yaani nguo yenyewe inabadilika. Yaani ikipigwa mchana nyeusi, ukitembea nayo usiku ni ya blue. Huo ni mtoko. Nguo ambayo una uhakika mtu akikuona mchana, akikuona usiku, anakwambia wewe mwanangu, mbona kama nilikuona leo lakini kama ulikuwa hujavaa hivi, kumbe umevaa hiyo hiyo. Ndio hii jezi ilivyo tabia yake. Yaani inabadilika yenyewe. Sasa lile shuka jekundu na jeupe lile linabadilika nini? Yaani pale katika vitu walibugi kuchagua zile rangi za mchongo, zile rangi za kishirikina, rangi za waganga wa kienyeji. Hata ndio maana nimekwambia mimi nenda kwenye kilinge cha mganga, si mganga si nani wanasema vile vilinge. Alafu akwambie bwana kilinge leo kinabadilika. Alafu kaangalia kinabadilika nini? Kabadilisha shuka jeupe kaeka jeupe, katoa jekundu kaeka jekundu. Yale ni mashuka.
Bwana, tuangazie pia usajili wenu. Usajili tayari mmeshamtambulisha Nickson Kibabage, lakini pia wanasema kwamba kuna sajili zingine. Kuna wale nyota wawili wanaotoka Uganda ambao wamecheza mechi ya leo dhidi ya Nyasa Big Bullets. Wengine wanasema wapo kwenye majaribio, wengine wanasema wapo kwenye kupata uzoefu. Hii kwa upande wako, kauli kama hizi huwa unazichukuliaje?
Na hapo ndo panaponiumaga mimi kuona kwamba ilibidi waandishi wapate muda wa kufanyaje, wa kuchimbua hivyo vitu. Lazima uchimbue upate undani, kwa sababu mimi kama mshabiki wa Young Africans, kwa kuchimbua kwangu tu nimegundua kwamba wale sio wachezaji ambao wanafanya majaribio kwa ajili ya kusajiliwa Young Africans. Najua kwa sababu ya urafiki wa klabu yetu na klabu waliotoka, ni kwa sababu ya huo urafiki basi kuwepo na muda ambao tutakuwa na wachezaji wao wanaokuja kwetu na kutakuwa na wachezaji wetu watakao kwenda kwao kwa ajili ya kufanya trial, kwa ajili ya kubadilishana ule urafiki wa wachezaji. Hiyo utakuja kuiona hata kwa Yanga dhidi ya wale ambao wale Waarabu wale wanaocheza Mohamed wa tano la Casablanca wale. Kwa hiyo hiyo pia utakuja kuiona Yanga wana friendship na Raja Casablanca. Kwa hiyo utakuja kuona kuna siku wachezaji wa Yanga wanaingia Raja Casablanca wawili watatu, wanaenda pre-season, wanaenda wanafanya mazoezi pamoja, alafu wanarudi kwenye timu yao, wanaendelea na majukumu yao. Wale ambapo wataonekana wanafaa, basi wanaweza kuonekana na watu wengine wakasajiliwa. Kwa hiyo ni hiyo ndio ninayojua mimi, ndio platform ambayo wanaitumia wale jamaa wawili, na bado sofa wanaonyesha uwezo, ambapo wana uwezo wa kupata kwenye timu za ligi kuu hapa, wana uwezo wa kupata timu wakacheza. Watu kama wamekaa wameona mpira leo, yule winga alikuwa yuko vizuri, yule striker alikuwa yuko vizuri, na wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kucheza kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ile ni platform nyingine ya kuwatangaza, ndio urafiki wenyewe. Lakini ukimkuta Dunduka anasema kaja kwa ajili ya majaribio kusajiliwa Yanga, Yanga ambayo imeshafika fainali ya CAF, wakati unaambiwa kuna chuma kinavaa jezi nambari 6 kinatoka huko, alafu kweli unawaza mambo hayo? Yanga iko mbali sana kaka, huku si tushavuka, haina noma.
Bwana, shukrani sana.